Sema bia tamu, sio kama yeye anakunywa maana hapa ni kuumizana tu. Eti bia tamu, bia tamu, kutanywa maskini ya Mungu anatuachia sisi wengi. Ukizaliwa wewe ni kijana, tafuta kazi yoyote ya kufanya. Ah, hapa zinapika samaki kwa mke wangu. Ukizaliwa wewe ni kijana, tafuta kazi yoyote ya kufanya. Ukizaliwa wewe wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Naona tu habari zenu,
Salama.
muko vizuri kabisa.
Sisi tuko vizuri.
Naona tu mnapendeza pendeza, mnatoka kwanza, nipeni bwana kwanza kidogo. Habari gani? Ujanja huu, ujanja nimefunzia kwa Mama Musa huu, yani. Natoka zangu kupiga mipombe huko. Huyu bwana mkubwa nishapiga kama huyo wa pili huyo. Huyu mwingine naye nishamaliza huyo. Wazee, pombe ya leo kali sana yani.
Acha wewe. Kembanda, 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 na umenunua samaki.
Mezoea kila siku nakula kula maharage, dagaa na milenda milenda hiyo. Leo naenda kumpelekea mke wangu kitoweo safi. Leo tunakula samaki. Samaki huyo amenona leo, ni mwendo wa supu tu. Humu tu. Kwa mke wangu hapo. Nasubiri ale samaki kakoliwe huko kama fuso.
God have mercy upon us.
Chuchu ziwe huko. Nikiingia sebuleni mwendo wa kujitawala tu.
Acha wewe. Mungu wangu. Hey. Mungu wangu, Kembanda, mkeo atanenepa akuibie ujue.
We, nani aibe ile chuma ya reli hapo? Mke wangu ameokoka sana. Napenda Yesu. Kwa hiyo katika mke wangu sina shida na jamii. Akinenepa mimi ndo nakontrol chumba na sebule.
Kembanda, mke mlokole, mume cha pombe, si uokoke?
Ya naye huyu sasa ametoka wapi? Kwamba mimi niliokoka toka nazaliwa na baba yangu na mama yangu, nilitoka nimeokoka. Kwa hiyo sina shida, be free. Nimetukana watu, nimeua watu, lakini pombe yangu nimeokoka na dini yangu ya urithi. Full stop.
Kembanda, uliokoka wakati unazaliwa? Kwa hiyo baba yako na mama yako ndo walikulisisha hata pombe hiyo?
Kama kawaida, unaona, yaani nimeshakwambia hivi, mimi na dini ya urithi, nilirisi dini ya wazazi wangu.
Sasa ulisi huu ambao unakupelekea umaskini huu, mzee Kembanda, kwa kweli okoka jamani, kijana.
Eh,
Okoka ungali kijana wewe, kwanza hujazeeka, unazeeka kwa sababu ya pombe tu. Yaani mtu akikuangalia kama mzee, kumbe wewe ni kijana.
Mimi sio maskini, sisi nanunua pombe kama hii. Mkubwa useme huyo hapa. Hapo anasema si mimi maskini, mimi nimesema nina dini yangu ya urithi.
Mwacheni huyu anachukua chavua aweke kwenye sega ambaye ni mke wake ili baadaye apate asali.
Mwenyezi Mungu, kwa si ni masega
Na tunatoa asali.
Sijawahi ona.
Haki ya Mungu.
Niache mimi na pombe zangu. Kama naungua nitaungua peke yangu. Kama naungua mke wangu atakuja anipepee. Kama anipepea huko motoni nitaungua. Niache na pombe zangu. Bye bye.
Pombe naichanganya hapa na huko naichanganya etokoka. Ah, sikia nguvu zenyewe kama zimekata hapa. Nyingine hapa. Hapa. Basi samaki wangu upeleke kwa watoto kwanza wakupike. Ona wewe sasa jitetee basi, au kwanza nikutoboe jicho. Jitetee, unavuliwa baharini ujitetei, unaletwa unakaangwa ujitetei. Ah, wewe kweli iwekeni ni soba, yaani wewe ni mnyenyekevu na mtii. Yaani hapa ya kwanza ni nikuweke vizuri ili uje uende upikwe vizuri, mke wangu ale anenepe kwanza, akiwa na mtako ule, wambea watapata cha kusema. La, hii ni hatari. Ah.
Jesus. Jesus. God have mercy upon us.
Samaki wangu mbona simuoni? Ah, binadamu wabaya. Mangadawe, samaki wako amemuiba. Mke wangu jamani, nilikuwa mpelekea samaki. Yaani binadamu wabaya hawa jamani.